Na hizi ni taarifa kutoka maeneo mbalimbali ndani ya UhondoTV. Langu jina Debora Munisi. Kamati ya kudumu ya Bunge ya Kilimo, Mifugo na Maji pamoja na Waziri wa Maji Mheshimiwa Jumaa Aweso wamefanya ziara ya kukagua mradi wa maji wa uchimbaji wa visima virefu unaoendelea kutekelezwa na Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Dodoma DUWASA katika eneo la Nzuguni jijini Dodoma. Akiwasilisha mwenendo wa mradi huo, mkurugenzi mtendaji wa DUWASA Mhandisi Aaron Joseph amesema mradi huo utaongeza uzalishaji wa maji safi kutoka wastani wa lita milioni 67.8 milioni 73.8 kwa siku, sawa na ongezeko la asilimia 9 za uzalishaji wa sasa. Ongezeko hilo likipunguza asilimia 5 ya mahitaji ya sasa kwa jiji lote la Dodoma ambayo ni lita milioni 133.8 kwa siku.
Mradi huu baada ya kusanifu, baada ya kupata hivi visima na pump za size na mini pump size na mabomba, una gharama ya takriban milioni 4 na milioni 56, bilioni 4 na milioni 56. Lakini tunategemea kuhakikisha kwamba unaanza kutoa huduma vizuri inavyotakiwa ndani ya miezi 6. Tuwe tumekamilisha kazi hii. Lakini tunaweza tukajitahidi, tukajisqueeze, tukafanya kazi usiku na mchana, angalau tunategemea kwamba kuja kufikia mwishoni mwa mwezi wa 12 watu angalau waanze kuyapata, hata kama tutakuwa tujakamilisha asilimia 100, tuanze na vile vitu vya kipaumbele ili watu waanze kupata hii huduma. Mheshimiwa Mwenyekiti, hili eneo la mradi kama unavyoona linamilikiwa na wananchi. Linamilikiwa na wananchi. Kwa hiyo tulichokuwa tunakiangalia haraka haraka hapa kwamba tukamilishe zoezi hili, lakini wenzetu wa jiji wataingia kuanzia next week kwa ajili ya kuanza kufanya uthamini, ili watu wasianze kuanza kuendeleza haraka haraka, kwa sababu wengine ukiangalia utaona pale kuna tofali mpya zimeingia haraka haraka, wakishaona kwamba mmepata potential ya maji na wao wanaanza kuendeleza haraka haraka ili waweze kupata fidia. Kwa hiyo tutawahi kwa ajili ya kulizuia hilo. Lakini sambamba na hilo tuna faida ambazo tutazipata kupitia mradi huu. Moja, tunategemea kuongeza uzalishaji kutoka lita milioni 67.8 za sasa hivi kwenda milioni 73.8 kwa siku. Kwa hiyo itatuongezea almost asilimia 9 katika ongezeko la maji. Lakini pia itaondoa migao na manunguniko ambayo yamekuwepo eneo la Nzuguni, Ilazo na Kisasa. Tunapozungumzia maji yanayotoka chanzo kikuu cha Mzakwe mpaka yaje afike huku Nzuguni kidogo yanakuwa yamepungua pressure. Na watu wanaendelea kuongezeka kila siku, tunazidi kuconnect. Mtakumbuka Mheshimiwa Mwenyekiti na kamati yako mlivyokuja mwaka jana, mahitaji ya maji katika jiji la Dodoma ilikuwa ni lita milioni 103 kwa siku. Sasa hivi ni lita milioni 133. Kwa hiyo kila mwaka watu wanaendelea kuongezeka. Kwa hiyo hata aliyekuwa anapata maji leo, kesho inawezekana asipate kwa sababu umemuunganisha mtu mwingine wawili watatu nyuma. Wanaendelea kutumia maji ambayo alikuwa anatakiwa kuyatumia yeye. Kwa hiyo inabidi tupambane namna hii kuchimba visima pembezoni mwa mji ili watu waendelee kupata maji. Lakini pia mradi huu utawezesha maji yaliyokuwa yanahudumia eneo la Nzuguni kwa maana ya Ilazo, Kisasa na Nzuguni yenyewe kupelekwa maeneo mengine ya jiji, mfano kule upande wa Njedengwa, Mwangaza, Mapinduzi, Yumbu, Mlimwasi, Swaswa, Ipagala na kuboresha hali ya upatikanaji wa maji. Kwa hiyo maji ambayo tulikuwa tunahangaika kuyaleta Kisasa upande wa Nzuguni huku, tukisha kuwa na chanzo hiki maana yake tunafunga. Hayo maji yanasaidia upande mwingine au anaendelea kupata maji ya huku ya uhakika. Kwa hiyo itatupunguzia kidogo wakati serikali ikiwa inaendelea kutekeleza miradi ile mikubwa ya kutoa maji Farkwa, lakini pia Mtera na Ziwa Victoria. Kwa hiyo lakini tukitoka hapa maji haya yataondoka, yataenda kuingia kwenye line inayo exist iliyoko upande wa kama unaenda Martin Luther King. Hizi doti hizi unazoziona Mheshimiwa Mwenyekiti ni wateja wetu. Wateja wetu wameishia eneo hili. Hizi doti ni wateja wetu. Wamekuja, mteja wa mwisho yuko hapa. Kwa hizi ni taarifa za usomaji wa mita, kwa sababu tunasoma kwa simu na inachukua na coordinates, inaonyesha mteja wetu wa mwisho alipo. Aidha anapata maji au hapati maji, lakini lazima kila mmoja afikiwe na mteja wetu amefikia hapa. Kwa hiyo lengo letu ni kuhakikisha kwamba walioko katika eneo hili, ikiwezekana kama yote itakuwa ni potential kwa ajili ya maji, liwe protected, waondoke, lakini wateja wetu ambao wanapata shida ya maji kwa upande huu basi waweze kupata maji ya uhakika.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa kamati ya Kilimo, Mifugo na Maji, Dr. Christine Gabriel Ishengoma alikuwa na haya ya kusema.
Bilioni 4 ambazo zitatumika kwa kweli, wananchi wa Nzuguni watapata maji pamoja na jirani zao wataweza kupata maji ya kutosha kwa Kwa muda huu ambao wametuambia kabla ya miezi 6 au baada ya miezi 6. Hata kamati imesisitiza kuwa inawaomba sana tena sana wizara jitahidi sana DUWASA kuwa wananchi hawa tumewaona kina mama, watoto wanakinga maji ambayo yameanza kuchimbwa kwenye kisima na kupima wingi wa maji ambao tumeona maji yanatoka kweli kwa wingi. Kwa hiyo waweze kumaliza kwa muda mwafaka au kabla ya miezi 6 kusudi wananchi waache kupata shida ya maji hasa hapa kwenye jiji letu la Dodoma. Na tunashukuru sana tena sana kwa sababu hivi visima ambavyo vinajengwa sasa hivi vitaweza kuongezea wingi wa maji kwa wananchi wa Dodoma ambao kwa kweli wanazidi kuongezeka, kwa sababu sasa hivi Dodoma ni jiji. Kwa hiyo kila mmoja anataka kuja kukaa kwenye jiji. Wafanyakazi wote wa wizara wamehamia hapa Dodoma. Kwa hiyo watu wengi wameongezeka hapa Dodoma. Kwa hiyo tukizidi, wizara ikizidi kuongezea, serikali ikizidi kuongezea kuchimba visima kama tulivyoelezewa, itakuwa ni nzuri sana, hasa kwa kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo ilisema kuwa mijini kuja kufikia 2025 iwe asilimia 95 na vijijini iwe asilimia 85. Kwa kweli kwa macho yetu tunaiona na tunakwenda vizuri, tutakwenda vizuri na wizara kusudi kuona na kuishauri kuwa kwa kweli wananchi hawa wanapata maji ya kutosha.
Tulifanya kikao na kamati yetu na tulieleza kwamba kuna uhitaji mkubwa katika jiji hili la Dodoma, hasa maeneo haya ya pembezoni. Kamati yetu ilitupa maelekezo mahususi, na mimi nikiwa kama waziri mwenye dhamana ya wizara hii tuliwaelekeza watendaji wetu wayatafute maji popote yalipo ili wananchi wa jiji hili la Dodoma, hasa maeneo haya ya pembezoni, waweze kupata huduma ya maji safi na salama. Nitumie nafasi hii kumshukuru Katibu Mkuu na watendaji wote wa wizara yetu ya maji, lakini bila kusahau bodi ya mamlaka ya maji na usafi wa mazingira DUWASA pamoja na mtendaji wa DUWASA kwa kazi kubwa na nzuri ambayo wameifanya. Imetupa matumaini eneo hili la Nzuguni pamoja na Ilazo pamoja na eneo la Kisasa. Tumeona ni maeneo ambayo yameathirika kwa kiwango kikubwa juu ya upatikanaji wa maji, lakini tumeona maeneo haya uhitaji wake wa maji ni lita milioni 4. Kwa eneo hili la Nzuguni tumechimba visima 5, tumeweza kupata maji yenye ujazo wa lita milioni 6. Kwa hiyo tuna maji toshelevu ambayo tunaweza kuyasaidia maeneo haya. Maelekezo ambayo tumewapatia wenzetu hawa wa DUWASA ni kuhakikisha wanaanzisha mradi mkubwa ambao watajenga tenki la lita milioni 2, lakini pia tutatandaza mtandao wa zaidi ya kilomita 6. Lakini mradi huu utatumia muda wa miezi 6. Lakini maelekezo ambayo tumetoa kwa katibu mkuu wa wizara yetu ya maji ni kuhakikisha kwanza fedha zinatoka kwa wakati, mradi huu ukamilike kwa wakati, ili kuhakikisha wana Nzuguni, wana Kisasa na wana Ilazo na hadi Njedengwa wanaenda kupata huduma ya maji safi na salama. Na nataka niwahakikishie wanakamati hii muhimu ambayo inatusimamia sisi wizara yetu ya maji, hatutokuwa kikwazo juu ya mradi huu kuhakikisha unakamilika kabla ya miezi hiyo 6 ambayo wataalamu wetu wametueleza. Kwa hiyo fedha zinazohitajika tutazitoa kwa wakati, kwa sababu tunapozungumzia swala la maji katika jiji la Dodoma ni jambo la dharura. Maji hayana mbadala. Kwa hiyo fedha zipo na Mheshimiwa Rais tunamshukuru kwa sapoti yake, kwa hiyo tutazitoa kwa wakati ili mradi huu ukamilike. Kwa hiyo wenzetu wa mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Dodoma hawana kisingizio. Utekelezaji wa miradi ya maji inategemeana na fedha. Sisi Wizara ya Maji tutatoa fedha kwa wakati ili mradi huu uweze kukamilika. Lakini kwa namna ya kipekee niwashukuru sana viongozi wetu wa chama, wapo hapa wanasimamia ilani ya chama. Nataka niwahakikishie haitokwama. Tutasimamia, tutafuatilia kuhakikisha mradi huu unakamilika kwa wakati. Wana Nzuguni, wana Kisasa pamoja na wana Ilazo hadi Njedengwa wanaenda kupata huduma ya maji safi na salama.
Naitwa Alois Luega Mariseli, diwani wa kata Nzuguni. Furaha nilionayo ni pongezi kwa waziri wa maji. Nilifika ofisini kwako nakwambia Nzuguni tuna shida ya maji, lakini haya maji tumeyapata, ndio naona wananchi wangu wanafurahia, hata usiku wanashindwa kwenda kupika wakina mama kwa sababu wamepata maji. Sina mengi sana ya kuzungumza. Mimi na mwenyekiti wangu nitoe ahadi, tutalinda hiki chanzo vizuri, na wabunge niwapongeze sana kwa sababu bajeti mliipitisha nyinyi na tukapata maji. Tutawaombea kwa Mungu na muendelee kututetea wana Nzuguni. Na hiyo yote wanataja Ilazo, Kisasa, yote ni kata ya Nzuguni. Kwa hiyo mnaenda kutatua kina mama na maji Kushusha zile ndoo kichwani wapate maji. Na kwa hayo yote nawashukuru nyinyi nyote, na tuendelee kuijenga Nzuguni chini ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu. Wabunge hoye! Katibu mkuu wa maji hoye!